Ili uweze kuyatumia mafuta vizuri, unayachukua tu pale kiwandani unaleta nyumbani na matumizi mengine yanakuwa yamekwisha. Sio, umenielewa hapo?
Mafuta gani?
Ni mafuta ya nazi tu. Mafuta ya nazi utafanya kwa sababu pale tunataka wafanyakazi kama 15. Kwa sababu mimi ni foreman pale. Kwa hiyo sasa hivi nipo mapumziko tangu nilipohamia hapa. Lakini nadhani nikisharudi kule kazini nitakuita na utafanya kazi pale kwa ajili ya ujipatie riziki.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
Kweli kweli hapa Tanzania viwanda viko vingi. Mimi nikajua haya yanapikwa tu. Kumbe kiwandani.
Eh, hapo kiwandani. Sasa mimi niko ndani basi.
Hamna shida. Mzalamu nimesemwa. Kwani nafikiri sasa Wazalamu tu tukisemwa. Na Mzalamu usitoe mbele yake. Utoe zikionekana nyingi umpe kidogo. Hata nuna tu. Mambo hayo.
Diwani. Alafu sasa kitambi kikisha kuja tu ndi hapo hapo naenda kugombea ubunge. Tulia. Alafu nikishagombea ubunge, Zoba mdogo wangu, wewe unakuwa bodyguard. Alafu kingine bwana, mimi nataka nikurekebishe kitu kimoja. Wewe tu mara wanasema Maganga eti yo sura ya kudownload. Maskini ya Mungu Zoba, sura we huna. Sura mbovu. We unadhani mademu utawapataje? Jiongeze kama mimi. Hiyo sura mimi nahisi kipindi Mungu anatuumba amepumzika zake siku ya saba. Shetani kamuibia udongo, kamuumba Zoba. Sasa wewe kachukua hata Carolight au Top Lemon tia. Ung'ae bwana. Paka uwe na ngozi nyororo kama ya mwanao Maganga. Alafu ndugu yangu, kinachokufanya uonekane mwizi, jambazi, hiyo sura yako. Umeona? Chukua Top Lemon, chukua Carolight, paka uonekane kijana smart, handsome kama mimi Maganga.
Unataka mimi niwe kama akina Muma Bantu? Wauni hatufagilii mambo kama hayo. Sisi zetu ni bange, sigara ya moshi ndio zinatufanya tunakuwa weusi na sura mbaya hizi.
Sasa babangu, nafikiri umemsikia mganga alivyosema.
Huyu kinachomsumbua ni mizimu. Anahitajika arudi kwao, upande wa baba yake mzazi, akafanyiwe mambo ya mila.
Sawa, mi nimekuelewa na pia nimekubaliana na hilo kwa sababu familia yangu mimi, mama yangu yuko hapa hapa, baba yangu ndo ametangulia mbele zake, lakini na ndugu zangu Najua naweza nikapata msaada, kwa hiyo haina shida hilo mganga. Pia nashukuru sana.
Sawa.
Hapa cha msingi ni kufata yale yote ambayo ametuelekeza pale. Wewe kikubwa mtafutie mama yako ili akwambie nini cha kufanya. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.
Sawa mama, mimi naamini nimeelewa vizuri na nitazungumza na mama, kisha yeye atajua jinsi ya kuweza kunisaidia kwenye upande huo, na naamini kila kitu kitakaa sawa. Lakini pia nikushukuru sana mama yangu, una roho ya kunisaidia sana. Mungu akujalie sana mama.
Wewe nenda nyumbani ukapumzike, acha na mimi niende nyumbani.
Basi sawa mama. Uzuri tunapita wote, basi mimi nitakunja kwa hivi hapa, wewe utapita huku utaenda nyumbani.
Sawa sawa baba.
Haya mama.
Haya.
Inanikela lakini inaniumiza, inanija saa 6 kamili usiku. Hata majirani watuamini, ikifikia taimu ya kujua kuhusu mimi kila kitu. Hata mpenzi wangu aniamini, ishafikia taimu anahofia kuhusu mimi kila siku.
Yaani hayo kwa sasa ndio yanaendelea. Yaani hayo kwa kifupi ni mambo ambayo yanaendelea. Kikweli kabisa nashindwa kuelewa nini kimempata huyo mwanamke. Na tangu nirudi hapa amebadilika sana. Kama unavyofahamu mimi nilikuwa safari, nimerudi hapa kwa safari zangu. Lengo langu kubwa ni kufunga naye ndoa huyo mwanamke. Lakini simuelewi kwa kifupi, yani sielewi kabisa nini ambacho kimemkuta. Ananishangaza, anashindwa kuelewa.
Du, dunia. Da, da kugumu kweli. Ii, Iringa wala mbwa. Aya yaya. Mimi nikajua tu sisi wenye sura za kudownload, sura za kunyamazishia watoto walale ndo tunakataliwa. Hadi nyie mashombe shombe watoto laini laini, kumbe wenyewe mnakataliwa. Bwana wewe sikiliza, bwana Shombe Shombe, cha kufanya wewe nenda pale. Wewe yani usiogope aina yoyote. Ukifika pale hakuna kuchekea mtu usoni, mwambie, tell the truth, usiogope sawa.
Unajua shida sio kwenda kumuona yule mwanamke au kwenda kwao. Shida ipo kwamba nikienda pale watanichukuliaje au wataniangaliaje, kwa sababu mimi sijamuoa yule mwanamke, ingawa lengo langu ni kufunga naye ndoa. Sasa naenda pale, naenda kama nani? Yaani hilo tu ndio jambo ambalo mimi linanipasua ubongo.
Watakuonaje hivi hivi, watakuonaje? Wewe usiwaze. Nikuulize swali, unatumia kilevi cha aina yoyote? Unaona sasa, ndio maana unakuwa una aibu, lakini ungekuwa unakata kinibu pale, unakunywa wanzuki, unakunywa yule jamaa amefanya hivi, uogopi mtu. Wewe ukifika pale, mama mkwe kakaa pale, unaweza ukamwambia mambo vipi. Unafika pale unamuona demu wako, unamuita chemba, hakuna kucheka na kima, unamchana ukweli, kila kitu kinakuwa open, unakuwa umemaliza shida zako. Sasa wewe unavyogopa ogopa hivi, utaenda na la jioni. Shida pombe hamnywi, mnakunywa soda tu, ndio shida hiyo. Kwa hiyo usiwaze, sawa bwana Shombe?
Ananivuruga sana akili yangu. Anyway, kwa sababu bado nampenda sana na sitaki kumpoteza. Kwa sababu naamini kabisa yeye ndo mwanamke wa ndoto zangu na ndio mwanamke wa maisha yangu. Unajua kuna muda mwingine walevi wanachukuliwa watu ambao kama machizi hivi ambao hawajielewi. Lakini haiko hivyo. Sio kila mlevi anashindwa kujielewa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ushauri wako, nitakufanyia kazi.
Jambo dogo hilo. Kwenye kuhusu kushauri tu, mimi nishawahi kuwa mshauri wa serikali. Walitaka kuzuia bia, nikawaambia no. Msiwe na akili hizo bwana. Enzi hizo mimi bwana niko smart. Nikisimama kwenye bunge, hoja naongea wachomoi. Wakasema bwana Maganga, hiyo hoja yako iko vizuri. Mpaka sasa hivi tunaona hela zinaingia za bia, konyagi nini, hizo mimi ni shauri mpaka ziko hapa. Kwa hiyo usiwaze.
Ndio kama hivyo kichao wangu. Mwenye mtani kwako pale mimi naishi kwa mashaka. Sina amani afu sina uhuru, si unajua zile. Mimi nishazoea mwanangu mfukoni bila vidusko siwezi kuishi. Si unajua zile. Afu au kama utoto kibao anapita pita vitambo vyao analingishia. Mimi roho ya uvumilivu siku zote mimi waga sina. Nishazoea ukatili, kupoa na kukaba, si unajua zile.
Umenistendia kwenye geto lako nini mshikaji wangu, afu mwisho wa picha na kocha mimavi na kuponoma.
Da, kweli mwanangu. Sema nini? Mimi hapa sijakufukuza mshikaji wangu. Kama nilivyokupokea, hata ikitokea siku nyingine tena umepata matatizo au umekwama, fresh mwanangu, hapa ni kama nyumbani. Ujisikie huru tu anytime wewe ibuka. Mimi nitakupokea mwanangu. Ndo kama hivyo unavyoona geto lenyewe, sijaoa, sijafanya nini, yani mazingira ndo kama hivi huru, yani anytime ukija hata saa 8 usiku baridi. Sema nini mwanangu? Hayo maneno sio mageni mjini. Ni maneno ambayo yamezoeleka. Kwa hiyo usipende kujitabiria au kujiombea vitu vingine ambavyo havina msingi wala sababu, mshikaji wangu.
Sikiliza balia. Mimi mwenyewe nishakuwa katili.
Nikusaidie nini kijana?
Mama, kwa majina mimi naitwa Hansi. Mama, msaada wako wewe kwangu mimi ni kunifanya niwe karibu sana na mwanao au binti yako.
Kukuweka karibu na binti yangu. Binti yangu gani wewe?
Mimi sifahamu wala sijui zaidi kama una mabinti wengi au I don't know why, I don't know. Ila binti ambaye mimi namfahamu ni mmoja tu ambaye ni Batuli.
Unahitaji msaada gani kwa Batuli ambao mimi ninaweza kukusaidia?
Of course Batuli mimi ni mpenzi wangu. Samahani kama nitakuwa nimekera au nitakuuzi mama yangu au nitakukosea kwa hilo. Mtu wangu. Lakini kwa bahati mbaya sisi binadamu hatujakamilika. Tukagombana na kukwazana, na ugomvi wenyewe ni mdogo sana, sio ugomvi mkubwa vile kiasi kwamba yeye Batuli akashindwa mimi kunisamehe. Ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa bahati mbaya nikapata safari ya ghafla kikazi, nikasafiri bila kuomba msamaha au kuongea naye ili aweze kunisamehe Batuli. Lakini nilivyorudi safari nikamcheck kwenye simu, nikampigia simu yake. Lakini simu yake napiga sana. Napiga sana hapokei Batuli.
Nishakuwa mtu mwenye roho mbaya, mafia. Mimi si wazi kwenye haya maisha. Nishapoteza kila kitu yani hapo unaponiona. Si unajua zile. Kwa hiyo siwaze kichao wangu kuhusu maisha yani. Ndio maana uli mtani kwangu. Mtani kwangu mimi ananijua. Si unajua zile. Watoto wadogo kama vile wanapita na vitambo vyao. Mimi nafagia. Mimi sielewi balia. Mimi naishi na kidogoli huko mwanangu au kamu. Mimi nakaa na kidogoli.
Sema nini mwanangu? Kuwa makini. Watu wenyewe sasa hivi hawana huruma hata kidogo mwanangu. Yaani wanaweza kukuadhibu yani bila huruma. Dakika mbili nyingi.
Hey, mwanangu Isa, unanijaji mimi kuhusu kufa? Mimi siwazi afu sifikirii mwenzako. Hakuna kitu nilichobakiza duniani hapa, nishamaliza balia. Si unajua zile kama kufa nishakufa, mimi nishauza nafsi hapa, natembea na roho tu. Angalia kichwa hiki hapa hiki. Nondo kibao, nondo ili hapa, nondo ili hapa hiki. Raia hao. Si unajua zile. Kwa mimi siwazi chafu yangu. Mimi utawala, mimi nashukuru sana kichao wangu. Si unajua huo ndio sela natakiwa tuishi hivyo machiziboti. Si unajua huwezi kuniacha mwanao mimi napotea afu ile wewe ndio unao na unaweza kunisaidia, ndio kama hiyo umenistendia. Shukrani nyingi, au sio bwana? Kwa hiyo usiwaze. Si unajua zile.
Yaani katika washikaji niliopata wewe mwanangu, wewe mwewe, ila sema nini, punguza wenge. Huko unapoenda usije ukaniletea lawama na balaa mwanangu.
Au sio?
Yeah, fresh.
Bila kuchoka mwanangu hizo.
Fresh mwanangu.
Mimi nanyoosha mwanangu.
Barida.
Si unajua zile. Bila kuchoka.
Wakati mwingine najaribu kumtumia meseji, pengine anaweza akaona meseji akunijibu, lakini pia naye hajibu meseji zangu. Kwa hiyo nikaona nije tu nijaribu kumwangalia kujua nini shida, kwa nini imekuwa hivyo. Kwa sababu Batuli namhitaji sana. Nampenda sana Batuli. Najua nimekosea sana mama yangu kwa sababu tamaduni zetu haziruhusu kufanya haya ambayo mimi nimefanya leo. Lakini nafanya kwa sababu tu sio mimi, shida sio mimi, lakini shida ni moyo. Moyo ndio umenisukuma kufanya haya yote ambayo nafanya kwa sasa mbele yako mama. So please.
Wa nchi gani wewe?
Mama, mimi ni Mtanzania. Tanzania.
Wewe sio Mtanzania. Watanzania tupo hivyo. Umekosa nidhamu kabisa. Yaani kutokana nao maelezo yako kuhusu binti yangu, ni wazi fika una nidhamu. Na ndio maana hata binti yangu hataki kuwa karibu na wewe kutokana na nidhamu yako ni ndogo mno. Sasa sikiliza kijana wangu. Nenda kajipange.
Ukishajiona umekaa vizuri kwenye nidhamu, unaweza ukarudi. Naomba uondoke.
Lakini mama mimi
Baba, nimeongea Kiswahili. Naomba toka. Na ukiendelea kubaki hapa nitafungulia mbwa sasa hivi. Toka. Huyu naye sijui nani tena. Yeye alishaniambia anampenda yule kijana Kine. Haya, huyu tena mwingine anaambia sijui katoka wapi. Watoto hawa.
Wewe babako yupo?
Kweli wewe ni mpuuzi. Yaani unataka kumuua rafiki yako kwa mikono yako mwenyewe. Yaani unachezeshewa game na unaingia kwenye game. Yaani unawekewa mtego kilaini na wewe unajaa humo humo kwenye huo mtego.
Namuua rafiki yangu kwa mikono yangu. Namuua vipi rafiki yangu kwa mikono yangu mwenyewe wakati nampambania atoke katika hali ya matatizo? Mbona unanichanganya wewe? Wewe kipochi manyoya, hebu niambie neno lilokuwa sahihi, namuua vipi sasa?
Hamna. Baba yupo. Yuko kilingeni na kuna tiba anaifanya. Ila hiyo tiba haihitaji kwenda mtu wowote. Kwa mimi nishakupa hizo taarifa. Ukienda kitachokukuta Mungu ndo anajua. Mimi nishakwambia, nishajitoa kwenye huo msala. Wewe subiri tu matokeo.
Mimi naamini mapenzi yanamtenda kila mtu, isipokuwa utofauti ni kwenye engo na maumivu. Unajua, unaponiambia umetendwa na mapenzi, hata mimi pia nimetendwa na mapenzi. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu, tukaachana, nikasema sitakaa nipende tena. Lakini cha ajabu nimetokea kumpenda mtu mwingine, nikidhani ya kwamba nitakuwa nimempenda mtu sahihi kwenye maisha yangu, lakini bado nimeambulia maumivu. Kwa hiyo unaponiambia ndugu yangu umetendwa, mi naona ni jambo la kawaida.
Moze, hayo ndio mapenzi. Na ili mapenzi yawe mapenzi na yakamilike kuwa mapenzi, lazima upate maumivu, lazima upitie maumivu. So huwezi kuepuka maumivu ya mapenzi.
Bwana Hans, mimi nimekwisha kukuambia mapenzi yanatofautiana engo na maumivu tu. Kwa sababu mimi nilivyomuona mara ya kwanza Batuli anakuja pale nyumbani, nilishangaa nikasema, imekuwaje Hans na Batuli leo hii Batuli anakuja kwa mpangaji mwenzangu? Nilifikiri labda mmeachana.
Yeah, of course. Hivi kwa mfano Mr. Moze, kwa jinsi nilivyokuwa nikimpenda sana Batuli, nikimthamini, namfanyia kila kitu ambacho anahitaji kwenye maisha yake, ungeweza kuamini kwamba ipo siku moja ambaye atanitoa machozi au nikamlilia yeye kwa ajili ya mapenzi? Ungeamini hilo?
Matokeo? Matokeo yamekuwa timu gani hapa? Maji Maji? Au Mtibwa Sugar? Simba, Yanga, Azam? Au Bagamoyo Girls? Sikiza wewe, usinivuruge. Wewe si umeniambia nimalizie kuleta box wewe. Nimeleta mchanga, nimeleta fulana. Wewe umeniambia niongeze na boxer. Sawa, imradi babako apone na rafiki yangu apone. Sasa unaniambia nisubiri matokeo. Matokeo gani unanichanganya mbona wewe? Wewe msakanyoka. Vizazi vya 2000 hivi. Sasa nisubiri matokeo. Nikienda pale nitapata matatizo. Matatizo gani? Mambo sasa hapa. Mguu wa roho, mguu wa shingo. Tenda huko kujua.
Bwana Hans, mapenzi ni upofu.
Hivi samahani kidogo, kuna swali kidogo la kizushi nataka nikuulize. Hivi huyu jamaa ambaye anatoka na Batuli, amemshika Batuli wangu akili mpaka anataka kuniacha mimi au kunisahau mimi, anajishughulisha na shughuli gani? Pengine ana pesa nyingi, ni mtu aina gani labda pengine ambaye yeye hata mimi simwezi chochote kile, yani simwezi kwa lolote, kwamba amenishinda kwa kila kitu. Hem, niambie ni jamaa gani huyo?
Yaani mimi ninavyomzungumzia huyo mshikaji Ni mshikaji fulani, hana pesa, hana lolote, yani yupo yupo, sometime anashinda na vipensi. Yani ukimuona we mwenyewe utamuonea huruma na utamuonea huruma pia Batuli, kwa nini kampenda mwanaume wa design ile. Hivi mtu mwenye pesa anaweza akakaa chumba cha 40,000 kama mimi ninachokaa? Yaani mimi hapa nilipo tu nilikuwa namuhofia Batuli kwa uzuri wake na urembo wake. Sikuwa nategemea kwamba angeweza kuwa na mshikaji wa aina ile. Lakini ndio hivyo, kuhusu swala la pesa, wewe huyo mshikaji hajakuzidi kwa chochote. Ni kapuku mmoja tu.
Anyway. For me, naamini sana kwamba money is talk.
Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi, Simba Simba mweusi, usituchanganye tueleweshe tuchwewe kama wewe ndo Simba mweusi,